Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zetu waheshimiwa wapendwa wa Kiislamu na ndugu zetu wa Kikristo, tunapatikana nafasi kama hizi kwa ajili ya kuja kutetea haki na kutetea ukweli, sababu leo katika ulimwengu ukweli umefichwa na haki imefichwa, na ndio maana tumepatikana nafasi kama hii, na tupo hapa pamoja na kijana wangu mhadhiri Jibril Bulamuzi Kiombe, ni maarufu sana katika dawa, kwa ajili ya kuja kuwaonesha watu ukweli katika yale inayofichwa na ndugu zetu wa Kikristo. Sababu leo katika ulimwengu imetawaliwa na imehubiriwa na imetangazwa ya kuwa Yesu ni Mungu. Na katika jambo haya hakuna sehemu na maandiko kinyewe Yesu mwenyewe kafundisha haya maneno. Na ndio maana tuliwaalika baadhi ya kina pasta hapa Bunia. Tulimwalika Pastor Timoteo, hakika bahati mbaya amekimbia na ameogopa. Alileta muda peke yake akasema tutakutanika, lakini kwa bahati mbaya Pastor Timoteo amekimbia. Inshallah kuna siku tutamkamata mpaka tutampiga hoja, atakubali Uislamu na kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kwa sasa baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehema na amani ya Allah zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na ali zake na maswahaba na Waislamu wote kwa jumla, amina.
Sallallahu alaihi wasallam,
Mwenyezi Mungu atukubalie dua.
Amin.
Kwa sasa tutazungumzia andiko moja ndani ya Mathayo sura ya 22 aya 41 hadi 43.
Mathayo 22.
Mathayo 22, kitabu cha Mathayo 22 anzia aya yake 41 hadi 43.
Naam. Mathayo 22 mstari wake 41 kuendelea inasema hivi, nashuhudia kwamba na Wafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akisema, mnaonaje katika habari za Kristo?
Ndiyo, ndiyo, naam, ndiyo, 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 ndiyo.
Ni mwana wa nani? Wakamwambia, ni wa Daudi.
Simama kidogo, taendelea. Wafarisayo wanamkusanyikia Yesu wakazungumza na kuuliza watu, mnaonaje habari za Kristo? Kisha wakasema mwana wa Daudi. Endelea.
Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumuita Bwana?
Ndiyo. Rudi tena.
Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumuita Bwana?
Ndiyo. Akawauliza, imekuwaje Daudi katika roho kumwita Bwana? Point d'interrogation. Manake hii kwa mjibu ya ndugu zetu wa Kristo ni andiko ambao wanatolea Waislamu kwa kuonesha kuwa Yesu ni Mungu, sababu Daudi amemwita Yesu Bwana katika roho. Njoo anakuwa anasema kwa uongo wao, Waislamu nyinyi hamtayua uungu wa Yesu, hamtafahamia uungu wa Yesu sababu hamna roho. Daudi katika roho amemwita Yesu Bwana katika roho. Nyinyi hamuna roho Waislamu, ndio maana hamumwite Yesu Mungu mpaka muwe na roho, kwa sababu Daudi amemwita Yesu Mungu, amemwita Yesu Bwana katika roho. Kwa hiyo Yesu ni Bwana, ni Mungu. Mapastere, msome maandiko, someni maandiko, someni. Kwa hiyo Yesu kuitwa Bwana na Daudi katika roho njoo maajabu. Kwanza msomaji, naomba kabla mimi kuingia kwa ndani, nataka nifafanue hii hoja hivi Wakristo na mapasta waache kuitegemea. Hii hayakuwa sababu ya kumwita Yesu Bwana, Yesu Mungu, sababu ameitwa na Daudi katika roho Bwana, hayakuwa sababu. Mathayo 1:1, tunarudi huku.
Mathayo 1:1.
Musikie vile niko naitetea hii hoja hivi, ndugu zetu mapastere waache kutoa hii hoja na kutegemea kama ndo uungu wa Yesu. Mathayo 1:1.
Mathayo 1:1 nashuhudia nasema, kitabu cha ukoo Wa Yesu Kristo,
Ndiyo. Hii ni kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, ndiyo mwana wa Daudi.
mwana wa Daudi, Mwana wa Ibrahimu.
Simama. Kwa hiyo Yesu kwa mjibu ya Biblia mwana wa nani?
Ni mwana wa Daudi.
Mwana wa Daudi. Na Daudi amemwita mwanaye katika roho nani? Bwana.
Naam.
Amemwita Bwana katika roho.
Naam.
Unaona? Sasa kama mtu anamzaa mtoto wake na anampenda huyo mtoto wake, sababu Yesu ni mwana wa Daudi kwa mujibu wa Biblia, unaweza kumuita na jina hiyo utapenda. Haijakuwa njoo yamaanisha kuwa Yesu ni Mungu. Kila mtu anazaa na kila mtu anaweza kumuita mtoto wake katika jina ambaye anapenda. Daudi alifurahia kumuita Yesu Bwana katika roho, manake ndani ya roho yake aliadhimia amwite Yesu Bwana. Haijamaanisha Yesu ni Mungu, sababu ni mtoto wa Daudi kwa mujibu ya Mathayo 1:1. Mapastere, someni maandiko, someni maandiko vizuri ili mpate kuelewa ukomo na msingi ya maandiko. Kwa hiyo Daudi, Yesu ni mwana wa Daudi kwa mujibu ya maandiko. Sasa tunakwenda katika kipengele cha pili cha kufuatia. Kipengele cha kufuatia, ikiwa kama Yesu ataitwa Bwana, sababu ataitwa Mungu, sababu ameitwa Bwana na Daudi. Je, kwa hiyo tukipata mwingine mwenye kuita Bwana, tutamwitaje na yeye? Ataitwa Mungu? Tunasoma Qur'ani sura 33 37. Qur'ani Quran chapitre 33 verset 37.
33 Qur'ani 33 aya yake ya 27.
Qur'ani sura ya 33 aya 37.
33 37 inakuja na shuhudia ikisema, inasema hivi 37 inashuhudia inasema, baada ya kumlani shetani, bismillahir rahmanir rahim, inasema hivi, na wakumbushe ulipomwambia yule ambaye Mwenyezi Mungu amemunemesha kwa kumuifikia Uislamu, na wewe
Ndiyo. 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 Ndiyo.
ukamnemesha kwa kumpa uungwana, naye ni Bwana, naye ni Bwana, naye ni Bwana Zaid bin Harith.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. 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 Ndiyo. Simama. Kwa hiyo kwa mjibu ya Qur'ani, Zaid bin Harith na yeye ameitwa Bwana. Kwa hiyo kama tutamwita Yesu Mungu, sababu Daudi amemwita Bwana katika roho, hapo nani Zaid bin Harith? Qur'an nasema ni Bwana.
Naam.
Kwa hiyo Zaidi ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Naam.
Hiyo neno hii hapa pastere, unaona aje?
Allahu Akbar.
Tunaleta ingine andiko 12:88 Qur'ani.
12
88 Qur'ani, tuone kama kuna kuwa Bwana zaidi. Sio Yesu tu. Sababu Yesu akaitwa Bwana na Daudi katika roho, mnatangaza Yesu ni Mungu. Ndio nataka ninufundishe hii hoja leo na kila mtu ataifuata katika YouTube inshallah.
Qur'an 12:88.
88. Ndio.
Quran chapitre 12 surat 12 verset 82 88 inashuhudia inasema, baada kumlani shetani, bismillahir rahmanir rahim, wakaenda tena Misri.
12 verset 88. Ndio 88. Ndio. Ndio. Ndio.
Basi walipoingia kwa Yusufu wakasema, ewe Bwana.
Ehe. Ndio. Simama. Kwa hiyo Yusufu naye mtoto wa Yakobo ameitwa Bwana kwa mujibu ya Qur'ani. Sasa ikiwa kama Yesu mtamtangaza Mungu sababu ameitwa Bwana na Daudi katika roho, Zaid bin Harith ameitwa Bwana, Yusufu ameitwa Bwana, katika lugha nyingine wanamuita Josefu, naye kaitwa Bwana. Sasa Yesu ni Bwana, Zaid bin Harith ni Bwana, Josefu ni Bwana, nani atakuwa Mungu? Kwa hiyo hiyo andiko ndugu zetu mwache kutolewa Uislamu. Daudi anamuita Yesu Bwana katika roho ni Mungu. Hiyo sio andiko ya kutolewa Uislamu. Haya tunaacha Qur'ani, lakini wa Bwana ni wengi, hata Imrani ni Bwana, hatuna muda kutoa andiko. Tunakwenda katika Biblia inshallah.
Naam.
Katika kitabu cha Hesabu, Hesabu 11:28 Hesabu.
1:28 Hesabu inasema hivi, Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa tangu ujana wake akajibu akasema, ee Bwana wangu Musa.
Inasemaje? Ndio. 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 Hey. Simama. Musa naye kwa mujibu ya Biblia ameitwa Bwana. Unaona kama Wakristo hamjasoma ndugu zetu, bado hamjasoma Biblia. Yesu kuitwa Bwana na Daudi katika roho, mnasema ni Mungu. Sasa Zaid bin Harith ni Bwana, Yusufu ni Bwana, Musa naye Yoshua anamuita Bwana. Kwa hiyo kama utamwita Yesu Mungu, manake Musa, Zaidi na Yusufu towaitwe wa Mungu. Itawezekana? Haiwezekani.
Haiwezekani.
Tunakwenda kitabu cha Mathayo.
Mathayo, naam,
Mathayo 27:62 63.
Mathayo 27
27, 62, 63. Mathayo.
Inashuhudia inasema, Mathayo chapitre 27 verset 62.
Ndiyo. Ndiyo.
Inasema hivi, hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Pilato naye kwa mjibu wa Biblia ameitwa Bwana. Pilato. Unaona? Ameitwa Bwana. Sasa kama Yesu atakuwa Mungu sababu ya ubwana, Pilato Bwana, Musa Bwana, Zaid bin Harith Bwana, Yusufu Bwana. Sasa kwa hiyo ndugu zangu wa Kristo, ona kama hoja hino haina msingi. Kwa hiyo namaliza sasa hiyo mada.
Naam.
Namaliza. Tunampata Yesu ni Bwana, kaitwa na Daudi katika roho. Na haijakuwa shida sababu Daudi ni mtoto wa Yesu kwa mujibu wa Mathayo 1:1.
Naam.
Yesu mwana wa Daudi, anaweza kumuita mtoto kwa jina naye anapenda. Unaona? Baada ya kuonesha wabwana wengi karibu 5 mpaka 6, sasa Bwana wa wabwana wa wabwana ni nani? Kwa mjibu ya Yesu yeye mwenyewe. Kwa mjibu ya Yesu yeye mwenyewe. Uache Daudi ndio alimuita Yesu Bwana katika roho. Sasa Yesu yeye mwenyewe atuoneshe kwa Biblia Bwana wa wabwana mwenyewe anastahili kuitwa Mungu. Mwenyewe aliumba mbingu na dunia na akaumba vilivyomo katika mbingu na dunia. Ni nani? Bwana wa Bwana ni nani? 12, 28, 29 Marko.
Marko 12.
Marko 12, 28, 29.
Naam. Marko 12 28 29 inakuja na shuhudia ikisema, na mmoja wapo ya waandishi akafika, akasikia wakisemezana naye, jibu wema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Inasemaje? Ndiyo. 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 Ehe. Simama kidogo. Mtu mmoja anakuja kumuuliza Yesu katika amri zote ipi iliyo ya kwanza? Sababu amri ni amri 10. Katika hizo 10 ya kwanza ni ipi? Njoo Yesu anaulizwa. Endelea.
29 nasema hivi, Yesu
Ndiyo. Ndiyo.
akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia ee Israeli, sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii. Sikia ee Israeli. Ndiyo. Umsikie Yesu, Bwana Mungu wetu, na yeye anajitia Bwana Mungu wetu. Hakusema Bwana Mungu wenu. Angesema wenu tungesema anajitoa, lakini anasema Bwana Mungu wetu, na yeye anajitia.
Naam.
Endelea.
Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Ndiyo. Ndiyo. Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Maana yake Bwana mkubwa zaidi ya mabwana wote.
Naam.
Sababu hata mimi mwenye kuongea hapa ni Bwana. Unaona, kila mwanaume ni Bwana. Sasa Yesu hawezi kuitwa bibi sababu ni mwanaume, lazima ataitwa Bwana. Na ndio maana wa Bwana ni wengi. Kila responsable kufanya yake na mambo yote ni Bwana. Sasa Yesu anaonyesha Bwana mwenyewe anastahili kuwa Bwana na zaidi ya mabwana ndio Mungu. Anamjibu Bwana, anamjibu huyo ndugu yetu, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Maliza andiko. Yesu anasemaje?
Na umpende Bwana Mungu wako
Umpende Bwana Mungu wako.
kwa moyo wako wote
Njoo mwambie yule ndugu yetu, umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
na kwa roho yako yote
Umpende Bwana Mungu kwa roho yako yote.
na kwa akili zako zote
Umpende Bwana Mungu kwa akili zako zote
na kwa nguvu zako zote.
na kwa nguvu zako zote. Unaona? Kwa hiyo ndugu zetu wa Kristo na ndugu zetu wa Kiislamu ambao mtatufuata, hiyo hoja ya kusema Yesu ni Bwana sababu Daudi amemwita katika roho Bwana ni Mungu, hiyo sio hoja wala sio hoja ya msingi. Watutafutie hoja zingine, hapana hiyo. Maliza na andiko moja ya Mathayo 21:7.
Naam.
Tunamaliza andiko moja 7:21 Mathayo.
7:21 Mathayo nasema hivi, Mathayo 7 verset 21, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana,
Ndiyo. Ndiyo. Sikieni maneno ya Yesu. Mlikinaia kule Daudi kumwita Bwana katika roho ndio Mungu. Sasa mumsikie yeye mwenyewe Yesu sasa. Baada ya kuonesha Bwana ni wengi na Yesu kutuonesha Bwana wa Bwana zaidi wa Bwana ni nani, tumeshafahamu. Kisha sikia maneno ya Yesu mwenyewe ya mwisho. Ndiyo.
si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana
Si kila mtu ananiambia Bwana Bwana.
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
Yesu anakataa, asema si kila mtu mwenye kuniita mimi Bwana kutegemea mimi ni Mungu ndio ataingia mbinguni. Yesu amekataa. Ndiyo.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Yesu anasema yule atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye wapi?
Mbinguni, katika ufalme wa Mungu.
Njoo ataingia katika nini? Na hiyo mapenzi ya Baba yake ndo Mungu. Njoo mwenye alimuonesha kule Bwana wetu Mungu ni Bwana mmoja. Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Njoo kwenye Yesu alionyesha kule.
Sasa si kila mtu atakayeingia katika ufalme wa mbingu ndio sababu kumuita Yesu Bwana. Yesu amekataa.
Anasema hivi, wengi wataniambia siku ile,
Ndio. Unaona, Yesu anasema wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, vile walikuwa wanamuita duniani Bwana Bwana, watamwambia siku ile ya mwisho, Bwana hatukufanya unabii kwa jina lako Bwana Yesu?
Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Ndio.
na kwa jina lako kutoa pepo,
Bwana Yesu, hatukutoa pepo kwa jina lako? Ndio.
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Bwana Yesu, hatukufanya miujiza kwa jina. Njoo Wakristo watamwambia siku ya kiyama hivi, Wakristo, hatukufanya miujiza mingi kwa jina lako Bwana Yesu? Aha.
Ndipo nitawaambia,
Yesu anasema atawaambia kwa wazi.
ndipo nitawaambia dhahiri,
Yesu anasema nitawaambia wale Wakristo kwenye kunizingizia mimi Mungu na siko Mungu wazi.
sikuwajua ninyi kamwe.
Nini Wakristo sikunujua kamwe, hamkujulikana na mimi.
Ondokeni kwangu, ondokeni kwangu, ondokeni kwangu ninyi watendao maovu.
Tokeni, tokeni. Njoo wakati Yesu atafukuza mapasteri na Wakristo. Ondokeni nini watendao maovu. Takbir.
Allahu akbar.
Nategemea ndugu zetu, hii ilikuwa video kidogo tuitaka tuoneshe kupitia watu wenye kudai kuwa Yesu ni Mungu kupitia andiko ya Mathayo chapitre 22 41 43, Daudi kumwita Yesu Bwana katika roho. Hii sio hoja ya kuletea Uislamu wala sio hoja ya kuhubiria watu kuwa Yesu ni Mungu. Nategemea tunafika mwisho. Mimi mhubiri kwa jina maarufu naeleweka Hamisi Habibu Zakaria, na msomaji wetu hapa maarufu Jibril Kiombe Bulamuzi, ni kijana maarufu pia katika dawa inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.